A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah. Inatumika? Nasikia vizuri? Sijui.
Culimmadu way soo noqonayaan, wax yar istiraaxay aadeen, way soo laabanayaan. Yaan la fogaanin insha Allah.
Inasikika. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana kupata mwaliko wa kuja kutoa neno fupi katika jumuiko huu. Namshukuru Sheikh Abdul Qadir na namuomba radhi, nimebadilisha kidogo unwani ya muhadhara kutokana na umuhimu ambao nimeuona. Ningependa nizungumzie ndugu zangu Waislamu kuhusiana na ashakwa ila Allah, kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nimeona nizungumze maudhui hii kutokana na umuhimu wake. Ndugu zangu, sisi wote hapa tuna shida. Hakuna mtu humu ndani ambaye anaweza kusema hana matatizo, hana shida. Tuna shida katika afya zetu. Kama sio wewe, yupo ndugu yako ambaye ana maradhi. Tuna shida katika riziki, tuna shida katika hali ya maisha, tuna shida katika watoto wetu na maadili yao, tuna shida katika biashara zetu, tuna shida katika uhusiano wetu na undugu wetu, tuna shida katika ndoa zetu. Almuhimu, kila mtu ana matatizo. Kama Muislamu, unapokuwa umezingirwa na shida na matatizo na changamoto, unatakiwa ufanye nini? Hiyo ndio maudhui yetu ya dakika chache hizi. Tumeamua kuzungumza maudhui hii kwa sababu Waislamu wengi wanaingia katika shirki, wanaingia katika kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanashindwa kuelewa njia ya nani wanaenda kumshtakia matatizo yao. Na badala yake, badala ya kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanawashtakia wanadamu wenzao ambao hawana msaada wowote katika maisha yao. Ndugu zangu, shida tulizonazo na taabu tulizonazo ni fursa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa ili tuweze kusogea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuelewa yupo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye atatatua matatizo yetu sisi. Ukiona shida unazozipata kwamba ni fursa, basi utamkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiona shida zinazokuzunguka kwamba Mwenyezi Mungu hakupendelei kheri, basi hutokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakwenda kwa binadamu wenzako, na utakuwa umejiingiza katika shirki iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu, sisi wote tunamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye hamuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Mwenyezi Mungu ndio tajiri, ndio mwenye sifa njema. Wote sisi ni fuqara, ni mafakiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amechagua neno fakir. Fakir ni daraja ya chini kuliko miskini. Maskini ni mtu afadhali, ana kipato. Kienda katika surati Al-Kahf, Nabii Musa alayhi salam na Al-Khidr, ile boti walioitoboa, kana limasakini ya'maluna fil bahr, ni boti ilikuwa inamilikiwa na maskini wanafanya kazi baharini. Maskini ana boti, ana uhakika wa riziki yake, lakini fakiri ni mtu hohe hahe, hajui kitu chochote, hana chochote katika maisha. Mwenyezi Mungu anasema antumul fuqara, nyinyi sio maskini, antumul fuqara, ni maskini wa kutupa, wa mwisho kabisa.
Na tajiri ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba sisi tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu. Na mtu ambaye hamuombi Mwenyezi Mungu anasifika na sifa ya kibr, lakini Muislamu anatakiwa ajidhalilishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maudhui yetu ni kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, kuna tofauti kati ya kumshtakia na kumuomba? Sisi tumezoea masuala ya dua, lakini dua ndugu yangu ni daraja na shakwa ni daraja ya juu zaidi. Shakwa, kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sauti ya ndani ya moyo wako, inatoka ndani ya nafsi yako. Unamwambia ya Allah, nimeshindwa, ya Allah na maradhi, ya Allah na changamoto, ya Allah siwezi hili jambo, nisaidie, siwezi umaskini, siwezi matatizo, siwezi hili na hili. Unamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nafsi yako. Dua ni kunyanyua mkono usema Mwenyezi Mungu nakuomba nipe kitu fulani, nipe kitu fulani. Shakwa inatoka ndani ya nafsi yako kwa yale ambayo yanakuzingira na ulionayo. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni wa haki, ukimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atakujibu, lazima atasikia kilio chako. Na hii ipo katika Quran na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema ashakwa inama takunu ila Allah Ta'ala, kumshtakia mtu inakuwa ni kumshtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kama qala al-abdu salih, kama alivyosema mja mwema, anamkusudia Nabii Yaqub alayhi salam, innama ashku bathi, nashtakia huzuni yangu ya ndani, wa huzni, na huzuni yangu ya nje, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ni kauli ya Ibn Taymiyyah. Ndugu zangu, Nabii Zakaria alayhi salam katika Quran, mzee wa miaka 75 80, mke wake tasa, hawezi kuzaa, amefanya da'wa ya muda mrefu, anaona mauti yako mbele yake, lakini hamna mrithi atakayerithi amali ya da'wa ya kuendeleza kalima ya tauhid. Alichofanya Nabii Zakaria alayhi salam sio kuomba dua, bali ni kushtaki kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anahadithia, anasema wa Zakaria, na pale Zakaria idhnada rabbahu, alipomuita Mola wake, Rabbi, ewe Mola wangu, la tadharni fardan, usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wa wenye kurithisha. Fikiria miaka 75 alikuwa hajafikiria hii dua, amekuja kufikiria baada ya kuanza kuona mauti yanamfika, akamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, fastajabna lahu, Mwenyezi Mungu anasema pale pale tukamuitikia dua yake na tukampa mtoto. Lau angeomba na miaka 30 angepewa, lakini amekuja kukumbuka miaka ameshazeeka na mke wake tasa. Lau angekumbuka kushtaki siku za nyuma angepona, lakini wamekuja kushtaki mwishoni na Allah akawaitikia dua yao na akawapa mtoto pale pale, Zakaria, mtoto wa Zakaria. Nabii Yaqubu alayhi salam alipotelewa na watoto wawili, Yusuf alayhi salam aliyotumbukizwa katika kisima na ndugu zake. Baadaye, baada ya miaka mingi, Binyamini naye akakamatwa. Watu wake wanakuja kumwambia tumempoteza na Binyamini, mzee amepofuka macho kutokana na huzni, lakini akakumbuka kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah, namshtakia Mwenyezi Mungu huzuni zangu. Wa a'lam min Allahi ma la ta'lamun, na naelewa kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo nyinyi hamuyaelewi. Pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akawarudisha wote wawili kwa mzazi wao baada ya miaka mingapi, lakini atokana na mashtaka aliyoshtakia Nabii Yaqub alayhi salam. Ndugu zangu, kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali, lakini vile vile kumlilia kwamba hakuna anayeweza kunisaidia katika hili lilionishika isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ukimweka kiumbe mwingine katikati, Allah hapokei mashtaka yako. Ni lazima umwelekezee yeye tu peke yake. Bi Aisha radhiallahu anha, Sote tunafahamu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisingiziwa zinaa katika hadithul ifk na wanafiki wa mji wa Madina, wakaeneza habari kwamba Aisha amefanya uchafu. Subhanallah, habari ikaenea kama moto mpaka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaamini kwamba Aisha amefanya uchafu. Ikawa sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina imechafuka. Hajui atapeleka wapi sura yake kwa masahaba zake. Sio jambo jepesi, ni jambo zito zito sana katika historia ya Uislamu. Ndugu zangu, mpaka ikafikia stage Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ni binadamu kama sisi, lakini tofauti yake wahi, anapewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhuma zile zimeenea katika mji wa Madina zaidi ya wiki tatu, Jibril hashuki kuelezea ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui aamini au asiamini, mpaka anahadithia Bi Aisha radhiallahu anha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akanijia akaniambia, ya Aisha, kad balaghani anki kadha wa kadha, nimepata taarifa za mambo ya zina na uchafu ambayo inazungumzwa. Haya maneno muhimu yasikilizeni. Idha kunti baria, kama wewe ni msafi hujafanya uchafu. Idha kunti baria, kama wewe ni msafi, fasayubriuki llahu, basi Mwenyezi Mungu atakusafisha. Wa in kunti almamti bidhambin, lakini kama umetereza ukafanya dhambi, dhambi gani? Zina. Fastaghfiri la, basi omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Watubi ilaihi, na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, kama ingekuwa wewe mwanamke wa Kiislamu, mume wako anakuambia hayo maneno na hujafanya jambo lolote, bila shaka ungeshtuka vibaya sana. Sasa huyu anaambiwa ni Aisha, kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayemwambia ni mume wake, mpenzi wake, kama uko safi Mungu atakusafisha, kama umetereza taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Aisha akamgeukia baba yake Abubakar, ya abata, ewe baba yangu mpenzi, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi siwezi kufanya hicho kitu. Mzee Abubakar anaangalia chini, hawezi kusema kweli au sio kweli. Ya amma, ewe mama yangu, mwambie ulivyonilea, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam siwezi kufanya hicho kitu. Mama yake Aisha anaangalia chini, amekimbilia wanadamu wenzake wote, ameanzia kwa mume wake mpenzi, amekuja kwa baba, amekuja kwa mama, hakuna aliyosema na kuamini au sikuamini. Akasema maneno yafuatayo: laqad sami'tum bihadha alhadith hatta istaqarra fi anfusikum, mmesikia uzushi huu na umeingia katika nafsi zenu. Wasaddaqtum bihi, na bila shaka mmeusadikisha uzushi huo. Nikisema sijafanya hamwezi kuniamini, nikisema nimefanya mtaniamini. Sasa mimi nasema hivi, sina cha kuambia isipokuwa kama alivyosema mzee Yaqub alayhi salam kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasabrun jamil, subira ni jambo zuri. Wallahu almusta'an ala ma tasifun, mimi namtaka msaada Mwenyezi Mungu kwa haya maneno mnayazungumza. Sina wa kumlilia zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, siku 24 takriban mpaka 29 wahi haukushuka, habari zinaenea katika mji wa Madina, mpaka maswahaba wanazungumza, mpaka mtume hajui aamini nini sallallahu alaihi wasallam. Allah anateremsha surati Nur ya kuja kumtakasa Bi Aisha radhiyallahu anha kwamba ni msafi na hajafanya, na ule ni uzushi wa wanafiki, kikundi kichache ambazo wameeneza habari zile. Kilichomsaidia na kumwokoa Bi Aisha radhiyallahu anha ni nini? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni shakwa alomshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, hakuna anayeweza kutusaidia zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usimlilie binadamu mwenzako, usimnyenyekee binadamu mwenzako, usimuombe mwanadamu mwenzako, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala katika shida yoyote ulionayo. Watoto maadili yameharibika, matatizo, mtu apati watoto, ndoa ina matatizo, biashara imeharibika, sijui maradhi, hakuna wa kumlilia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Ndugu zangu Waislamu, kisa kingine cha mwanamke maskini kabisa, maskini kabisa. Huyu mwanamke anaitwa Khawla binti Thalaba. Ameishi na mume wake muda mrefu, na kawaida ya wanaume baadhi, sio wote, hawana shukrani kwa wake zao. Mwanamke kaishi naye kwa dhiki na kila kitu mpaka wamefikia katika umri mkubwa. Huyu mwanamume amekuwa na lugha za kashfa, maneno mabaya kwa mke wake, mpaka ikafikia akamtamkia anti kadhahari ummi, wewe ni kama mama yangu tu, tunaishi tu mundani basi, lakini kama mama yangu tu, sio mke wangu. Kashfa kubwa sana. Yale maneno yakamwingia yule mama, akaona hakuna wa kwenda kumshtakia isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khawla akaondoka, na baadhi ya riwaya zinasema hata nguo ya kujifunika alikuwa hana, akaenda kuomba kwa jirani. Anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na umaskini alionao. Kenda mpaka kwa nyumbani kwa Mtume katika saa ambazo Mtume hapokei wageni, kenda katika wakati ule. Aisha anasema nikawa nataka nijue Khawla anataka kumwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko chumbani anajaribu kusikiliza apate faida, sio tajasus, apate faida ya dini, lakini hakusikia maneno ambayo yule mama aliyazungumza. Yule mama anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hadha zauji ibnu ammi, huyu ni mme wangu na mtoto wa ammi yangu, nimeishi naye miaka mingi, tumekuwa mpaka wazee, nimemzalia na watoto, lakini leo amenitolea maneno hajawahi kunitolea ya kashfa, kunifananisha mimi na mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamnasihi, akamwambia, ya Khawla, innahu zawjuk, innahu ibnu ammik, ni mme wako, mtoto wa ammi yako, mmeshakuwa wazee pamoja, subiri subiri, endelea naye, ishi naye. Khawla akasema, la, namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya maneno aliyoniambia. Sasa hivi namshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, haijapita dakika Jibril huyu hapa. Yule mama bado yuko pale. Jibril anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtereshia Qur'ani itasomwa mpaka siku ya Kiyama. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, Mwenyezi Mungu amesikia kauli ya yule ambaye anajadiliana na wewe kuhusiana na mume wake. Watashtaki ila Allah, na ameshtakia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu. Inna Allaha sami'un basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Aisha hakusikia. Allah mbingu ya saba amesikia mazungumzo ya mke na anamshtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mume wake. Mama maskini hana thamani katika mji wa Madina, hajulikani, lakini Allah anamtambua mbingu ya saba. Kwa nini? Shakwa. Ameshtakia dhulma, ameshtakia kunyanyaswa, ameshtakia matatizo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'an itasomwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa sababu ya nini? Ya tauhid aliyokuwa naye huyu mama, ya kuelewa kwamba hakuna anayeweza kutatua tatizo lake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndugu zangu, tusikimbilie kwa mtu mwingine, tukimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwalilie binadamu wenzetu, tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, mada ambayo Sheikh Abdul Qadir alinipangia nizungumze ilikuwa inahusiana na vijana na maadili na ladhatul iman, jinsi gani tutapata ladhatul iman. Lakini kama hatutomlilia Mwenyezi Mungu katika hali tuliyokuwa nayo, maadili yalivyoharibika, dunia ilivyoharibika, hatari inayowakabili vijana wetu katika siku zinazokuja, kila mzazi akamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii hali sisi binafsi hatuiwezi. Hatuiwezi. Anatakiwa kutusaidia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutusaidia katika mazingira tulionayo hivi sasa. Ndugu zangu Waislamu, kuna daktari mmoja ameandika katika kumbukumbu zake. Hii sio kisa cha maswahaba sasa hivi, ni kisa kimetokea katika karne hii. Anaitwa Dr. Hisham. Anasema yeye yuko Damascus, Syria. Ni daktari bingwa wa maradhi ya moyo kwa watoto wadogo. Amefunga safari, anakwenda Jordan kufanya amaliyat operations.
Wamechukua ndege ndogo ya watu wachache. Ndege kabla haijafika Jordan, karibu na mipakani, mvua kubwa ya radi ikanyesha. Pilot akasema hatuwezi kuendelea na safari, lazima tushuke katika mji wa karibu. Wakateremka karibu na boda. Mvua inaendelea, daktari anamwambia pilot, nitachelewa, kuna wagonjwa wananisubiri, nishachukua appointment, wameshalipia kila kitu. Pilot anasema siwezi kuwasha ndege bana, siwezi kurusha ndege, kodisha taxi uende. Daktari akakodisha taxi. Wamefika njiani, mvua kubwa, driver haoni mbele. Driver anambia siwezi kuendelea Sheikh, sioni mbele. Sasa basi tupumzike kwenye hapo kwenye hichi kijiji, tupaki gari pembeni, mvua itulie, tuendelee. Sasa kuna nyumba fulani pale taa inawaka, wako macho usiku. Wakaenda mpaka pale, wakapaki gari, wakagonga mlango, wakafunguliwa na mama mzee. Mama alipoona katika ile akawakaribisha, karibuni ndani, pumzikeni mpaka mvua itulie. Akawekea kahawa. Kila baada ya dakika 3 hivi anakwenda chumbani, anasikia kuna sauti ya mtoto analia ndani. Ile mama anakwenda chumbani, anambembeleza mtoto, anarudi. Daktari anasema nikamuuliza, nasikia sauti ya mtoto na anavolia ni kama mgonjwa. Akamwambia ni kweli mtoto wangu ana mgonjwa, anaumwa na matatizo ya moyo, naweza nikamuona? Akaenda akamwangalia, akakuta kweli ana matatizo katika mishipa ya moyo. Akamwambia mama, mtoto ana matatizo, yuko very serious. Umefanya kitu gani? Akasema mwanangu, mimi kama unavyoniona namlea huyu yatima, wazazi wake walifariki, mimi ndio bibi yake. Sina chochote, sina mali, sina kitu chochote. Nimeambiwa ili mtoto wangu aweze kutibiwa ni lazima nimpeleke Damascus. Kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Hisham, lakini gharama zake kubwa, mimi sina uwezo. Kazi yangu mimi ni kuamka usiku na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala anipe ufumbuzi katika tatizo la mjukuu wangu. Subhanallah. Subhanallah. Daktari anasema alipigwa na kama na shoki ya umeme. Akamwambia mama, mimi ndio Dr. Hisham. Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitoa Damascus, ameiteremsha ndege yangu kwa nguvu zake, nimekuja kwenye gari, ameniteremsha kwenye nyumba yake kwa nguvu zake, nimekuja mpaka nimemuona mtoto kwa dua zako za usiku. Nimeshamwandikia dawa, appointment ni hii hapa, umlete Damascus. Daktari anasema katika maisha yake ya kazi hajawahi kupata kesi iliyomuathiri kama ile kesi ya yule mama na mjukuu wake. Kwamba kwa mara ya kwanza Dr. Hisham anasema nimeona amali yangu ninayoifanya na operation ninazozifanya zina nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimetumwa na Mwenyezi Mungu kama daktari. Siku nyingine nilikuwa natumwa kwenda, najituma mwenyewe kutafuta pesa. Watu wakishalipia na wafuata. Huyu hajalipia hata shilingi. Lakini subhanallah, Allah amenipandisha ndege, amenipandisha gari mpaka nyumbani kwake bila malipo ya aina yoyote. Kwa machozi ya mama ambaye anaamka usiku akamwombea mgonjwa wake na mtoto wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Anahitaji sisi tumuombe na tumlilie na tujipendekeze kwake kwa ibada mbalimbali tofauti tofauti. Dua ya mzazi kwa mtoto inakubalika. Tuwaombee watoto wetu dua njema. Usiwaombee watoto wako dua mbaya. Mtoto kakosea, unamwambia na Allah atakuonyesha, ndio utakuwa hivyo hivyo, dunia itakufundisha. Subhanallah, huyu mama anamwambia mtoto wake dunia itakufundisha. Uelewe kwamba hii dua Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipokea. Kwa nini usimwambie yahdika Allah, Mwenyezi Mungu akuongoze mwanangu, Mwenyezi Mungu akuonyeshe njia mwanangu, akufungulie macho uone? Kwa nini utoe maneno ya dua mbaya? Tuwaombee dua nzuri watoto wetu. Hali ya dunia sio nzuri, kila siku mambo mapya yanajitokeza. Hakuna kinachoweza kutusaidia ndugu zangu isipokuwa tadharru, kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujinyenyekesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondoa katika hali tuliyokuwa nayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.